What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind?
Mjambo ndugu zangu wote, baba, mama, kaka, dada, mkubwa kama mdogo, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Junior Mussa, enfant de Dieu.
Kwa majina mimi ni Bernadette Furaha Ange ama Mrs. Bahati. Nimekuja siku ya leo ni kwa ajili ya kuongelea kitu kifupi tu. Najua kwamba muda mrefu sana siongelei mambo kama haya. Niliwezaga acha kidogo, labda ni kwa ajili ya mambo fulani fulani ambayo yamejitokeza kati nje ya uwezo wangu, lakini leo nimerudi. Najua wengi itawashangaza, maana walijua labda nimeacha, wengine pia labda itawafurahisha, maana kuna ambao hata walikuwa wanayahitaji. Leo nimekuja kwa ajili ya kuongelea familia, baba, mama na watoto. Je, ni kwa nini watoto wanamchukia baba, wanampenda mama zaidi? Ama ni kwa nini watoto wanampenda baba zaidi, wanamchukia mama? Hilo tunatakiwa tujiwaze, maana watoto wengi sana siku hizi hawawapendi wazazi, hasa hasa kama ni watoto wa kike, unakuta zaidi zaidi wanaegamia kwa mama, wanamchukia baba, alafu na maneno ya kashfa wanakuwa wanatoa. Aidha wanampenda baba, wanamchukia mama, hadi mama unaweza jikuta anakuwa na wivu kwa watoto wao. Lakini tuangalie ni kipi kinasababisha hapa kati, maana kipo ama sababu ipo ambayo inasababisha kwamba watoto wetu wanatuchukia, wachukie baba ama wachukie mama. Na sababu ni ipi zaidi? Kwanza tuingilie kwa wazazi wenyewe. Unakuta mimi mke simheshimu mume wangu, nakuja tu mume wangu akija, nimeshaanza mwamakia, ulikuwa wapi, naongea vibaya mbele ya watoto. Wale watoto watajifanya kwamba wako bize kwa vitu fulani, lakini kumbe wako bize na sisi ambacho tunakifanya, tunaongelea nini na kwa nini tunashona. Unakuta kama nimemtukana mume wangu mjinga, sijui mwanaume mpumbavu, sijui nini, kesho baba atakapotumana mtoto, hebu leta yale maji pale, anamwambia nitolee fujo, sasa sutumane fulani ama sifanye hiki. Unakuja jikuta baba ananyanyasika ndani ya familia. Maana ni kweli zamani tulikuwa tunajua kwamba wamama ndio wananyanyasika, ila kwa sasa ni wote. Baba ananyanyasika kivyake, mama ananyanyasika kivyake. Utakuta baba na yeye pia ni yale yale, akija hanaga heshima kwa watoto, hanaga heshima kwa mke wake. Anakuja tu ameshaanza vurugu, anashwana ovyo, hajali ni nini, wameshindaje, wamekula nini, anaanza kushwana. Basi unakuja jikuta kwamba watoto pia hawampendi, hata kama labda kwa ile hawatomwambia kitu, lakini wanakuja wanaweka chuki kwa chuki polepole. Mwisho wa siku unakuja jikuta baba akishasema kitu hasikiki ndani ya familia, akishasema neno hasikiki ndani ya familia. Basi dawa ya hicho kimoja cha kwanza ni nini? Mimi mke kama mke ambaye najua kwamba natakiwa nionyeshe watoto msingi bora ama njia bora ya kuheshimu wazazi, baba yao. Mume wangu akija amenikosea, niko radhi kumwambia kwamba mume wangu karibu, hata kama nina hasira kiasi gani, ni mjali. Baada ya hapo nikiona kwamba labda nashindwa vumilia, niambie watoto nendeni chumbani kwenu, ama kwa watu ambao wako Afrika, maana hapa kama nasema nendeni chumbani kwenu hata ikiwa mchana, ni kwa sababu labda watu mainje, watoto hawatembei ovyo. Basi kama ni Afrika popote pale, ambia watoto nendeni mkacheze, ama nendeni kwa fulani. Hata ukuwa na mpango wa kumtumana, jitahidi umtumane fasi, imradi watoto wafanyaje, wawapatie nafasi, nyinyi mume na mke mkae chini mzungumze. Na pia watoto wanapoenda chamani, please tujitahidi tujue maneno ya kuongea na tunaanzaje fujo zetu, maana kama nimeanza kwa kelele lazima kelele itakuwepo, na kama nimeanza kwa utaratibu pia lazima utaratibu utakuwepo. Maana hata mwanaume yeye ndo anakuaga na hasira gani, nikija mume wangu umenikosea, lakini sijui kwa nini umefanya hiki, nimekuta umefanya hiki na kile. Hata mwanamke naye, mwanaume naye atafika anajishusha na akasema, mke wangu samahani, sikujua nimefanya hiki nikifikiri itakuwa hivi, ama nimefanya hivi bahati mbaya. Na mwisho unakuja jikuta familia inakuwa ya amani na furaha. Pia mwanaume na yeye ni vile vile anaweza akafanyaje, anajua jinsi ataongea na mke wake. Wanawake wa siku hizi kuna wao ambao wako na kiburi sana na ambao hawana pia, lakini ajili ya matatizo ya mafamilia basi wanaonekana kwamba ni wabaya.
Junior Moussa,
Ndoa nyingi sana ziko zinavunjika kwa ajili ya kutojua jinsi ya kuishi.
enfant de Dieu.
Kila mtu anakumbana na mme wake ama mke wake.
Sisi si malaika, sisi ni binadamu, tunaweza tukashona muda wowote, inaweza ikafika, lakini tujue jinsi tutamaliza tatizo zetu, imradi ndoa zisiendelee kuvunjika. Najua itawashangaza sana, sababu mimi naonekana labda mdogo sana, lakini nina pia experience kidogo kwenye familia, maana hii ni miaka 10 kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo natakiwa niwaseme na ushauri mkubwa kama mdogo, sijali cha mkubwa ama cha mdogo, maana hata wakubwa siku hizi jamani wanakuwa na tatizo. Hebu turudi kwa watoto. Unakuta mtoto, kuna watoto wengi sana huheshimu wazazi eti kisa hawakuwazaa. Jamani watoto, ndugu zangu, wadogo zangu, tujitahidi. Mzazi kama ameshatukulea kipindi labda cha miaka 5 hadi miaka 10, ile miaka 5 inatosha, ama miaka 5 hadi 20, ile miaka 15 inatosha. Ni nani unahitaji kumuita mzazi? Ama hata isifike labda amekuchukua ukiwa mdogo kabisa, lakini amekulea unakuwa leo unaanza msimamia, sababu wewe umeshakuwa mtoto wa kike, unajipiga makeup, unavaa vizuri, unapendeza, unaona ule mama hafai, lakini amechukua msalaba, amechukua mzigo mzito sana kusema ukue. Aliangalia mengi, alisumbuka mengi, alipitia mengi. Labda kuna mwenye ambaye hakukutaka kwenye familia, ila yeye amekukubali. Hata kama amekuadopt, amekutoa kwenye kituo cha yatima, wewe ni mtoto wake, sababu kule kituo cha yatima alikokutoa pia kule ungeishi kule, labda ungeishi maisha tofauti, lakini pale anakuchukua kama mwanaye, unakula anapokula, unavaa mwanaye akivaa, lakini kesho sababu umeshaeneza miaka 20, 25, nahitaji yangu familia, nahitaji yangu nyumba, nahitaji nini. Na licha ya kuhitaji nyumba ungali ndani, lakini humuheshimu wala kuheshimu ule mume wa ndani, unamchukulia tu kama mtu baki. Akija akipita na wewe umepita, mnanuniana, mnamaliza labda mwezi mzima bila kuongea. Hiyo inaumiza wazazi wengi sana, wengi sana. Sasa tukiwa hapa Ulaya, unakuta mtoto, mama kama ni shangazi, kama ni mjomba, kama ni ba mdogo ama ba mkubwa, alimtoa Afrika. Akishafika hapa wako kwenye maisha, unaanza kuta akimaliza miezi 5 tu basi, akishaanza kazi yameisha, anaanza mjibu mtu mzazi gisa ametaka. Wakati kule ambako tulikuwa alikuwa na mtii na kumheshimu. Hiyo inaumiza watoto wazazi vichwa vingi sana. Hata wanatamani, kwa nini sikuja naye? Kwa nini nilimleta? Kwa nini sikumwacha? Angalia, labda nimeacha mdogo wangu nikaja na huyu, lakini leo anaanza kunidharau. Iwe watoto wa kiume, iwe watoto wa kike, wazazi kukushauri kwamba acha hiki ni kibaya, hajakuchukia, anakupenda, ndio maana anakuambia hivyo. Ingekuwa hakupendi angekuacha tu ukaenda hivyo. Jamani, tujitahidi sana, tuangalie jinsi ya kuishi. Hata watoto wetu wadogo, kumpiga mtoto sio ndo kumfanya eti akuwe na heshima, hapana. Lakini angalia jinsi ya kumshauri, ama mpe adhabu tu. Unaweza ukampiga pia, hujakosea, lakini jua jinsi utaangalia mtoto mradi kesho asije akakujibu vibaya. Maana hata malezi yetu inasababisha pia. Unakuta mtoto kumwamakia, hata akikukosea umuoneshe kosa, hata kesho tena akifanya unaacha, basi atazoea, baba yangu haitikagi mamangu aniguse, mamangu haitikagi babangu aniguse, baba akisema mama anasema, mama akisema baba anasema, basi na mimi nitasema. Kwa hiyo unakuja jikuta familia ina mivurugano mikubwa sana. Kama leo nimeamua kusema hivi ni sababu naona mengi, nasikia mengi, natembea unavyotembea, siku zinavyoenda nazidi kuona mengi sana. Tujitahidi ndugu zangu, usione sababu umeshakuwa na wewe na ndevu ukajua eti baba yako sio baba tena. Usione sababu umeshavimba kifua ukajua mamako sio mama tena. Mzazi ni mzazi, na pia kumbuka hata hajakuzaa, kama tu amekulea, yule ni mzazi wako. Maana kwanza kuna mara hata hujui mzazi wako, na hata kama unamjua huyu ambaye unaishi naye ndiye mzazi wako, maana pia amefanya mengi. Na hata kama utaheshimu yule mzazi ulikuwa naye mwanzo ama aliyekuzaa, lakini kumbuka thamani ya ule ambaye anakulea, mangapi amepitia, mangapi amefanya, amesulubishwa mangapi, wazazi wamemtusi, labda kuna ambao wamemkana, sitofika tena kwako sababu uko na mtoto fulani, lakini amekubali kuchukua msalaba.
Junior Mussa, enfant de Dieu. Quand il promet, il réalise.
Hebu tuendeni kwa wale watu ambao hawana wake ama hawana waume.
Il ne ment jamais, il est fidèle. Quand tu demandes, il te redonne.
Unakuta mimi ni mwanamke niko na watoto wangu 4, lakini sina mwanaume ndani.
Il ne dort jamais, il est à tes côtés. Oh.
Unakuja jikuta sasa mimi kazi yangu ni kuacha watoto ndani, natembea jinsi najisikia.
Meka osuka, bolingo na ye.
Narudi muda nataka, watoto ndio wanahangaika, sijui wamekula, sijui wamefanya nini, ama namwachia mzazi ambaye ni mkubwa kuzidi hata umri, hajiwezi tena. Utakuja kuta wale watoto hakuna siku watanipenda, sababu sijui wanakula nini, na kama najua labda nimeacha chakula, lakini sijui wameungua, sijui hawajaungua, sijui wameishije. Ile itasababisha mtoto anapunguza upendo kwa mzazi. Wala kama ni mwanaume pia unakuta kwamba na yeye ni vile vile hajui kwamba watoto wamekulaje, kisa wameshakuwa yatima. Hiyo yote inasababisha mzazi, mtoto anakuchukia. Hata kikua kesho atakuja kumbuka, babangu amenifanyaga hiki, mamangu amenifanyaga kile, basi unakuta anaweka chuki kubwa sana kwenye moyo wake, na unakuta familia yenu haina amani wala haina raha. Ama mwanamke unakuwa unaingiza wanaume kiolela, kisa huna mwanaume lakini uko na watoto. Wale watoto wana macho, na watoto wa siku hizi ukisema ah, basi yeye ameshaongeza B na C. Ukisema D, yeye ameshamalizia alfabeti zote. Watoto wa siku hizi wana akili na wanaona mbali. Kwa hiyo tujitahidi tujiheshimu sisi kwanza, ili watoto wetu waweze kutuheshimu. Tuheshimu wengine ili pia watoto wetu waweze heshimu wengine. Maana sitopita kwa mwanamke fulani ni mkubwa kwangu ama tu hata ni mdogo kwangu nikamjibu vibaya, kesho mtoto akose mjibu vibaya. Utakuta mtoto naye amemjibu vibaya. Ama sitoenda nikakuta mzee wa watu nikashindwa kumsaidia kitu fulani, eti yule mtoto atamsaidia wala atamheshimu. Tuangalie, maana watoto wetu wao wanafuata nyayo zetu, jinsi tumeenda ndo jinsi watoto wanaenda. Basi asanteni sana, najua labda ni marefu ama ni machache, lakini naomba tuyafanyie kazi, maana yatatusaidia kwenye maisha. Nawapenda sana ndugu zanguni, asanteni.
Eza na boboto, epai ya Yesu okozwa bomoi, epai ya Yesu.